Sawa jamani, eh? Hairuhusiwi kuiga sauti za wanyama au kutumia honi. Madereva tutakao kwenda nao kule. Hata kama unataka kumovertake mtu, unatoka taratibu unarudi. Hauruhusiwi kupiga honi. Na hii honi ni kuanzia pale tumeingia geti kuu, hauruhusiwi kupiga honi. Ni mwendo wa kimya kimya. Nadhani tumeelewana. Hairuhusiwi kutupa taka. Wale watu wachafu. Umesha kunywa zako maji, haisi poli ukatupa. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kuingiza mifuko ya plastiki ndani ya hifadhi. Mifuko ya plastiki hairuhusiwi ndani ya hifadhi. Hairuhusiwi kuchuma mimea. Kuchuma jani hivi hairuhusiwi. Hata kajani kadogo namna hii hairuhusiwi. Sasa isije kawa umetumwa na mganga wako, nenda kachume jani fulani Ngorongoro, hairuhusiwi. Ukionwa unakamatwa na maafisa wa Ngorongoro na hiyo inakuwa ni kesi yako. Hairuhusiwi kuchukua mawe. Kuna mawe kule chini. Usichukue mawe ukatia mfukoni ukajifanya una matumizi nalo. Au kitu chochote cha asili ya urithi. Ngorongoro ndio urithi pekee ambao hatugawani. Urithi mwingine wote baba kafa mama kafa mnagawana. Lakini Ngorongoro ni urithi wa dunia ambao hatugawani. Kwa hiyo usifike kule chini ukataka wewe uchukue urithi wako. Huo ni urithi wa dunia, uache kama ulivyo hapo. La mwisho, hauruhusiwi kushuka kwenye gari au kutembea katika maeneo yasiyoruhusiwa. Wapiga picha nyie tena. Mmeshamuona mnyama ukapata hamu ya kwenda kumshuti kule. Wewe na kamera yako mtaliwa. Hayo ndio mambo ya msingi na muhimu ya kuzingatia kuelekea Ngorongoro na tukiwa Ngorongoro, na tutaendelea kutoa elimu hii kila siku ili kila mwanasimba ambaye atachagua kwenda Ngorongoro basi atambue kitu gani anapaswa kufanya na kitu gani hapaswi kufanya. Baada ya kusema hayo, kabla sijahitimisha, nirudie tena kuwakumbusha viingilio vya tamasha letu la Simba Day ambapo mzunguko utakuwa ni shilingi 20,000, VIPA ni shilingi 100,000, na platinum itakuwa ni shilingi 250,000, ambapo unapata jezi zote tatu, usafiri wa kutoka hotelini kwenda uwanjani na kutoka uwanjani kwenda hotelini. Anayehitaji tiketi ya platinum, namba ya kupiga ni ile ile ya siku zote. Anayehitaji tiketi ya kwenda Ngorongoro ama kiingilio ya kwenda Ngorongoro, namba ya kupiga ndio ile ambayo tumeitaja. Niwakumbushe ndugu zanguni, Simba Day safari hii ni katika uwanja wa Uhuru, uwanja ambao unaingiza watu 19,000 fulani tu hivi. Sasa kwa mantiki hiyo, watu 40,000 walioshuhudia Simba Day mwaka jana Benjamin Mkapa, mwaka huu wanakosa nafasi. Kwa hiyo tiketi zimeanza kuuzwa sasa. Ukichelea chelea utakuta mwana si wako. Mwenye nia, mwenye shauku, mwenye dhamira ya kwenda Simba Day anunue tiketi yake hivi sasa. Ndugu zanguni waandishi wa habari, kabla sijakaribisha maswali kutoka kwenu, nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu mwingine katika tamasha letu hili la Simba Day kutoka benki ya Equity. Na waona wote ambao mna mpango wa kutoa kamera, wote nawaona. Tulieni hapo mumrekodi mdhamini. Na waona wote, wote nawaona. Na nimekuona yani Petro wa kwanza. Acha hiyo kamera hapo. Niwakaribishe wadhamini wetu kutoka benki ya Posta, kutoka shirika la Posta Tanzania pamoja na benki ya Equity. Waje watuambie tu mawili matatu kuhusiana na udhamini wao huu kuelekea kwenye tamasha letu la Simba Day. Petro haurekodi, sioni kitaa chekundu hapa vizuri. Afuatilia. Bwana Kabemera. Hatunani mpaka Simba Day ifike bwana.
Mpaka matukio.